Katika maradhi mabaya, alfasadu fi tasawur. Ndugu zangu, hichi ni kitu kibaya, kusawirisha kitu sivyo. Maradhi mabaya, fasadun fi tasawuri, kusawirisha kitu sivyo. Kuna watu waona hii dunia ndio tushafika, sivyo. Mwenyezi Mungu asemaje? Innamal hayatu dunya laibun, ona matezo tu. Hela mtu wewe uko serious unataka kufanya biashara, kwambia bwana, mimi nataka tufanye biashara, tufanye biashara ya jazi za watoto wadogo wa kuzaliwa. Watoto wadogo na jazi wapi na wapi? Watoto anza kuzaliwa, wewe utengeze jazi za kuwauzia wapi? Hehe, mtoto mdogo ataona wewe mfanya dhihaka, yeye uko serious. Sasa dunia si mahala pa serious. Mahala pa serious ni akhira. Hapa dunia inma hayatu dunya laibu wala hun wazinatu. Ona Mwenyezi Mungu alivyoisifu. Hata Mwenyezi Mungu alipozungumzia kuhusu dunia akasema, nyamanini nyinyi hili pambo la dunia la washangaa sana, lakini sikizeni ukweli. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan khalas. Hakuna kilioko duniani kwa ajili yako wewe. Kile kilioko duniani zinatan laha, ni pambo kwa ajili ya nini? Ardhi. Wewe kwa nini upigania? Na ndio pale katika baadhi ya riwaya kwamba ardhi humbana mtu aliyokuwa akitaka kumpokonya pambo lake. Akhi, changu hichi unataka kunipokonya? Hinja ardhi zinat. Hii sura tuisoma kila Ijumaa, Suratul Kahfi, lakini tuizingatia tena. Mungu akamalizia, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, lengo linabluwakum. Bas, test kila mmoja, ayyukum ahsanu, nani atafanya yani muamala mzuri na hii dunia ili mfikishe. Dunia ni briji, utoke huku uvuke uende kule. La, wewe umeitukua dunia. Wewe ushawahi kuona mtu amefika briji akazima gari kwamba amekuja kulipaki? Hakuna paki mtu, huwezi. Ile ni kitu cha kupita, ndio dunia. Sasa alfasadu fi tasawur, manake utaona mtu hamu yake, nguvu yake, bidii yake, na wakati wake, pumzi zake zote amaliza katika lengo kutafuta dunia tu. Hana nafasi hata moja ya kuitafuta akhera. Huyu tasawuri yake imekuwa mbaya hii. Mwenyezi Mungu alielezea wale waovu akasema, falamma adaat ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim. Wale walipowasha moto wakaona khalas, hakuna tayari tuwaona kila kitu, maadui akija tutawaona kila upande. Mungu moto ameuzima. Watarakahum fi dhulumatin, ndio hali ni mtu wa dunia dunia dunia, siku akifa kumbe laqad kunta fi ghaflatin fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid. Sasa umekufa, yako wapi? Qala rabbi irji'uni, ni hata nirudi nikafanye. Kumbe mimi nilikuwa nikipigania dunia tu, time zote dunia, wakati wote dunia, mimi hamu yangu watu wa dunia, mimi marafiki zangu watu wa dunia, sina mtu wa akhera wa kunikumbusha akhera hata mmoja. Na nikipambana yao leo kuna hotuba hii, pengine kuna watu ule naye hotuba zake ukitoka utamani kula. Lakini ndugu yangu usighurike, la yaghurrannakum taqallubul hayati ad-dunya. Tusighurike jamani, ni dunia. Na siku hizi vifo ni hivyo, kila kitu express, mpaka kufa kumekuwa express. Subhanallah. Kwa hiyo ubaya, fasadun fi tasawuri, uovu katika kusawirisha vitu sivyo, haitakiwi. Kuna watu husawirisha mali ndio kila kitu. Ukiwa na mali wewe ndio umeshachomoa. La, mali atakao kukufaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cheo, kuna watu wanakushakuwa na cheo duniani wewe ndio kila kitu. La, kuwa na cheo kwa Mwenyezi Mungu. Kuwa na cheo kwa Mwenyezi Mungu. Kuwa na cheo kwa Mwenyezi Mungu. Na cheo kwa Mwenyezi Mungu akipata vipi? Kwa kuwatumikia waja wa Mungu. Ahabbu nasi ila Allahi anfa'uhum linnas. Leo utakuta maskini maskini waomba chakula, na kuna watu si maskini wenye vyeo huwa Huwapa wao. Sasa mali, cheo, sijui watoto, hizi zote ni tasawuri kwa ukiangalia kwamba ni tasawuri kuangalia kwamba hivi ndio kila kitu, tasawuri ya makosa. Ndugu zangu, mimi msikitika kwamba mada zangu sizimalizi. Huzidara tu, lakini hii naahidi insha Allah zikija tena siku zangu taiendeleza hii, tujue matatizo. Tatizo la moja tu nimelizungumza, la kwanza ni nini? Kusawirisha makosa, kusawirisha sivyo, wewe ukaona hivi ndivyo, kumbe la, haitakiwi. Tutakwenda mambo mengine ambayo kwamba yasababisha maradhi ya nyoyo. Mwenyezi Mungu atutahirishe nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu azisafishe nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atupe istiqama katika nyoyo zetu. Allahumma habbib ilaina al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyana waj'alna min ar-rashidin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.